Kwa hiyo
Ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi. Ukumbuke Mungu amekataza tusilipe kisasi, ila amempa mamlaka rais, ambacho Mungu amesema kisasi ni changu mimi, nyie msilipe. Mamlaka hapa inaonyesha rais anao uwezo wa kulipa kisasi kwa niaba ya Mungu. Yaani kwamba kama wewe uliua na imeandikwa auaye kwa upanga atakufa kwa huo, rais anao uwezo wa kusaini kama uliua kweli, ukauawa na akabaki ni mtakatifu na mtumishi wa Mungu, ila saini kama uliua kweli. Akiua na walioonewa kwa sehemu kubwa, na ndio maana nawapongeza hata watawala hawa hawajiingizi sana kwenye kusaini saini, kwa sababu inawezekana kabisa wapo watu wako magerezani kule ni mbuzi wa kafara tu walifunga.
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu,
13 Warumi.
Ndio.
kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu.
Ndio. Ndio.
Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu.
Ehe. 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 Ehe.
Kwa maana watawalao hawatishi watu.
Huyo mwenye mamlaka kumwasi ni kutenda ovu kibinadamu, kumtendea mwanadamu mwingine, kwa sababu mwenye mamlaka yupo kwa ajili ya kulinda ubinadamu wa binadamu. Mwenye mamlaka yupo kwa ajili ya kulinda ubinadamu wa nani? Wa binadamu. Yani yupo kwa ajili ya kuhakikisha anaangalia wewe usimtendee yule kitu ambacho wewe hupendi kutendewa, wewe usimfanyie yule ambacho wewe hupendi kutendewa. Hiyo ndio kazi ya mwenye mamlaka, kulinda ubinadamu, sio kulinda anayotaka yeye, yanayompa faida yeye na kikundi chake au watu wake. Kulinda asiwepo atakayemfanyia mtu mwingine kibaya, kwa sababu mwenye mamlaka huwekwa juu ya sheria za Musa ambazo sasa na wao wanaanza kuweka sheria zao ambazo zinakuwa regulated, zinakuwa lazima zireflect sheria alizoweka Musa, zisizipinge. Kwa mwenye mamlaka huwekwa juu ya sheria ambazo lengo lake ni zilinde utu, zisimamie utu, zisimamie asiwepo atakayemfanyia mwingine baya ambalo yeye hapendi kufanyiwa. Kwa hiyo kumwasi mwenye mamlaka kibiblia sio kwenda kinyume tu na kila agizo aliloagiza. Basi walikuwa kina Nebukadneza waliagiza watu wasujudie sanamu.
Kina Daniel. Naam.
Shadraka, Meshaki na Abednego walikataa, wakasema yani hii sio kazi yako mtawala kuweza ukilewa pombe huko kizinizini huko unafika mahali unatoa tu agizo sasa hivi wote anzeni kujamba njia nzima, tuna vya kujamba, tuna vya kujamba, tuanze kujamba. Hapana, lazima uagize jambo linalozingatia ubinadamu wa mwanadamu. Hilo ndilo ambalo mtu akitokea kuliasi ashindana na agizo la Mungu. Lakini ukiagiza lolote linalotokana na mipombe uliokunywa na umalaya uliofanya na wizi uliofanya, hilo agizo ni la shetani. Wewe mtawala wakati huo hauwakilishi Mungu, unawakilisha shetani, kwa sababu shetani anao uwezo wa kumtumia mtu yoyote. Shetani ni msukumo wowote mbaya dhidi ya binadamu, na Mungu ni msukumo wowote mwema. Kwa hiyo amwasie mwenye mamlaka. Kama mwenye mamlaka anasimamia ubinadamu, anasimamia haki, akitokea anayeasi pale anashindana na Mungu. Lakini mwenye mamlaka atakaposimama, pengine kama vile wakasimama wakasema, tumeagiza, tumeamuru, msihubiri tena kwa jina hili, msihubiri tena kwa jina hili. Mnapoongea ongea kwamba sijui tulimuua Yesu, tulimuua, lakini msiongeongee, inaumiza sana moyo, tunaumia sana. Tulijiona wajanja wakati ule, lakini sasa tunaumia sana moyo. Msiongeongee sana kwamba tulimuua Yesu, msiongee tena, msitaje popote jina la Yesu. Mbona na nyie mnataja, mnasema ameibiwa? Nyie mna hela, waaskari mmewapa hela, wasema ameibiwa. Sisi hatuna hata hela, tunasema amefufuka. Yule ambaye aliuawa amefufuka, alikuwa mtakatifu, alikuwa mwema, hakuwa na hila, hakuwa na hatia. Sisi tunaongea tu hayo, hamsitaje tena, msiseme tena. Sema hapana jamani, mlimkamata mbele yetu, tulikuwa na mapanga, tulitaka tuwafyeke, alitukataza, mkamuua mbele yetu, hatukuwa na cha kuwafanya. Hata kusema mlimuua nalo tushindwe.
Sisi hatutaacha kusema tulichokisikia na kukiona.
Kiona.
Mnaiasi mamlaka, tiini mamlaka. Anasema hapana, mamlaka sio sasa ikukataze na kwenda kunya kama haja imekubana. Mamlaka sio sasa ikukataze na kunywa maji na kula chakula. Mamlaka ipo kwa ajili ya kukataza usifanye jambo baya. Mahali pa kunywa maji, mahali pa kula chakula, mamlaka inatakiwa ikuchochee njia zilizonyoka za kula chakula, za kunywa maji. Haya, hakuna mamlaka inayofika mara inatawala mpaka ubinadamu wa mwanadamu, ama inatawala mpaka imani na kuabudu kwa mwanadamu. Hapo hiyo sio maana ya mamlaka, sio maana ya kutii.
Ya kutii.
Bwana Yesu asifiwe. Sio maana ya kutii. Na ndio maana kipande kubwa walioandika kutii mamlaka wameuawa na mamlaka.
Naam.
Petro ameandika tuzitii mamlaka, akauawa na mamlaka. Paulo ameandika wameuawa na mamlaka. Akina Danieli, akina Yesu wameuawa na mamlaka. Ni kwa nini? Kwa sababu hawakumaanisha itii mamlaka kwa kila kitu. Sikia maandiko yanafanya somaji baadaye hapo, somaji. Imetaja mamlaka kubwa sana ya rais na mtawala kuliko hata hiyo wanayosema mtii. Anayo mamlaka ya kumuua mtu aliyefanya kosa lipasalo kufa, hususan la kuua mwingine. Rais anao uwezo wa kutia sahihi na isiwe dhambi, kwa sababu ndiye anayelipa kisasi kwa niaba ya Mungu. Ehe, soma, soma.
Mstari wa 3 Warumi sura ya 13 anasema, kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya.
Anasemaje? Watawalao hawatakiwa mtishe mtu kwa sababu ya tendo jema, amtishe mtu kwa sababu ya matendo mabaya. Ehe.
Anasema basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema.
Ndio. Fanya mema ukitaka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema, na atakiwa kutishe ukisha kuwa unafanya mema. Yaani kutisha maana kusema sasa kumtii na katika mema kwamba niache mema nikutii. Ukishafanya jema usimwogope. Na yeye atakiwa atakutishe. Hatakiwa atakutishe mimi na kila kitu naweza kufanya kila kitu, hapana. Ninapofanya jema usinione adui, usinitishe, usitake kuniua. Ehe.
Anasema wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema, nawe utapata sifa kwake.
Ndio. Inatakiwa kusifu unapofanya mema, sio akutishe, akusifu. Aseme wanadamu tuishi hivi.
Mstari wa 4 anasema kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako
Anasema yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema.
kwa ajili ya mema.
Atakapokuwa anasimamia mema, anafanya mema. Mtawala yoyote anasimamia ubinadamu, anasimamia wema, anasimamia haki, anasimamia usawa. Asiwepo mtu anayemfanyia mwingine ambalo yeye hapendi kufanyiwa, kwa sababu hilo ndo dhambi, hilo ndo dhambi kuu, ndo ubaya mkuu. Usiyopenda kutendewa usifanye. Kwa mwenye mamlaka ni mtumishi wa Mungu akisimamia ubinadamu, akisimamia usawa, akisimamia mema, ni mtumishi kwa Mungu na Mungu anamtambua, na hakuna laana utakayomlaani mhubiri wa aina yoyote, mchawi wa aina yoyote, itamfikia mtawala, itamfikia rais, ikiwa atasimamia wema, atasimamia haki, atasimamia usawa, atawaadhibu wanaowaumiza wengine, atawatiisha wanaofanya mambo mabaya. Hakuna laana ya mchawi, hakuna laana ya mhubiri inayoweza ikamlaani na ikamfikia.
Na mkono wa Mungu unakuwa juu yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe.
Mstari wa 4 anasema kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyapo mabaya
Ndio. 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 Ufanyapo mabaya ogopa,
ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure.
kwa maana hachukui mamlaka bure, upanga mamlaka bure, sio amiri jeshi bure, sio amiri jeshi bure, hajaitwa amiri jeshi wa majeshi yote bure. Hachukui upanga bure, ule ataufyeka na atabaki mtumishi wa Mungu kama utafanya nini mabaya. Ila sio ukifanya mema naye akwambie mimi amiri jeshi na kutii na kufyeka. Hamna, hamna, hamna bwana. Hiyo ni tafsiri potofu wanayopotosha na wahubiri potofu, vipaka panyarodi wahubiri.
Yaani kumpa mamlaka mtu yoyote ya kwamba anaweza akakufanya chochote na alisimpate lolote kwa sababu zozote anazotaka, hapana. Huo ni ushauri wanampotosha. Atafanya ndio, wako wahubiri, wako watawala wengi washawahi kufanya mabaya sana juu ya watu wema, lakini ulikuwepo wakati Mungu alifanya kitu fulani juu ya maisha yao kigumu sana. Ehe, mtawala na mamlaka kubwa sana aliyopewa na Mungu. Soma hiyo mwisho hapo, soma hiyo. Anasemaje?
Anasema
Ndio.
Nisome mstari wa 4 wote.
Ehe.
Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya, ogopa. Kwa maana hauchukui upanga bure. Kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu.
Katika mfalme leo Baba, katika mfalme tulinde
Mkono wako twaweza, kwa mkono wako twaweza.
Ni kweli tumeumizwa kwa dhihaka masumbufu, haki yetu imepotezwa, metuona wahalifu, na mchezo umechezwa, tupate uharibifu. Tunakuita wewe Yesu, muweza wa yote. Hey, yeah. Matesoni mezamia, kwa uchungu tunalia, na Yesu tunakuchia, shida yetu fikiria, wewe wa kuturumia, na wimbo twakuimbia, tunakuita wewe Yesu,